Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Jumatano hii hapa njema kabisa mpenzi mtazamaji, tarehe hii hapa ni 18 mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2019. Karibu nikusogezee vichwa vya habari hivi hapa kama kawaida kila siku asubuhi na mapema na kusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo Jumatano hii hapa njema 18 tarehe mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, karibu nikuletee vichwa vya habari leo Jumatano. Risasi ndio linakuwa liko juu hapo, wanakuambia mtoto avunja rekodi ya unene, wanakuambia Mondi Zari ni ngadu kwa ngadu, Uswahilini kuna vituko, mwenye nyumba asutwa kwa vigodoro. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia wapangaji wake wamfungia kazi mtaani, wafungwa watu wewe. Umeona katika ukurasa wa nyuma wanakuambia ubonge wa Sabi gumzo, wanakuambia Maya kuolewa Davina na Odama. Haya, wanakuambia Woya kufuru nyingine hii hapo. Wanakuambia mambo ya fedha. Mpenzi mtazamaji, habari zote unaweza kuzikuta katika ukurasa wa pili mpaka wa tatu. Mpenzi mtazamaji, katika gazeti hili hapa la Dimba ukurasa wake huu wa nyuma wenyewe wanasema, wanakuambia kwamba wanakuambia Ronaldo kuifanyia umafia Atletico, wanakuambia Zesco FC yaibua usajili mpya Yanga, wanakuambia hapa Brazili wawa warudi na kasi mpya huyu Blib Shiboub yeye na tizi tu, wanakuambia ajibu aandaliwa kuimaliza Kagera Sugar. Wanakuambia wachezaji Simba wahenyeshwa tizi ni la kisasi, wanakuambia kwa Kagera Sugar juani, waonyeshwe juani, tizi ni la kisasi kwa Kagera Sugar. Wanakuambia Furi afungiwa miezi miwili, Yanga wajifungia kuiua Zesco huko kwao. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia waleteni tu Ronaldo kuifanyia umafia Atletico, Neymar pamoja na Hazard, vita ya karne. Katika gazeti la Mwananchi wanakuambia Wahazabe wanavuna mamilioni kila mwaka kwa kuuza hewa. Anakuambia pambio za kumlisi Dr. Shein za moto huko Zanzibar, upinzani wakaa mguu sawa uchaguzi wa mitaa. Wanakuambia waeleza walivyosuka mikakati ya kuanza kupata viongozi wa ngazi ya chini. Wanakuambia ziara Majaliwa zilivyoondoa vigogo wa wilaya. Anakuambia Januari 8, 2018, Januari 22, 2018, Julai 16, 2018 na Septemba 16, 2019. Anakuambia miaka 25 ya askofu wa Dr. Banzi jimbo la Tanga unavyowagusa wengi. Mfumo wa elimu unalenga ufaulu si ujuzi, stadi za kazi. Dereva wa lori auawa akiwa safarini. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Mkwasa Adolf wa mchambua Gutendorf, anakuambia kocha Taifa Stars apewa mchongo kuiua Sudan. Gazeti la Mtanzania anakuambia daktari mmoja huona wagonjwa kama 22,000 hivi kwa mwaka. Anakuambia karipio la JPM la muibua Makonda, asema watendaji wanampa wakati mgumu. Ziara Majaliwa yaacha vumbi huko Morogoro. Anakuambia mtaalamu msongo wa mawazo unasababisha kitambi. Anakuambia kwa heri mwanahabari Godfrey Dilunga. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Rachel mtamani Ali Kiba, Yanga yapata dawa mpya kuimaliza Zesco. Gazeti hapa la Nipashe wanakuambia ufukwe Coco Beach sasa wafungwa kwa miezi 6. Diwani amuonyesha jeuri RC Mwari katika operation kufukua akataa agizo lake na kumweleza kuwa. Anakuambia Fatuma Karume amshtaki Musiba koti kuu Zenji. Kinamboe kujitetea kwa siku 7 mfululizo. Viongozi wanahabari wamlilia Dilunga. Haya, wanakuambia CCM yaomba msamaha viongozi. Mkuu wa mkoa adai bodi mikopo elimu inaua vipaji. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia hapa kwamba Vita Simba vyaanza. Maximo Macho Bukodo apania kubeba tena point zote msimu huu, huku Aussems akieleza ugumu uliopo katikati uliopo wakati Yanga wajichimbia daa kuijadili Zesco. Gazeti la Habari Leo wanakuambia DC Marinyi apishana na shangingi jipya, wanakuambia mafuta yaibua hofu, EWURA yafafanua. Wanakuambia NACTE yafungua tena dirisha la udahili. Kishindo cha JPM chaleta kizaazaa Vingunguti huko Coco Beach, Yanga yaifungia kazi Zesco. Katika ukurasa nyuma hapo anakuambia mahakama yashindwa kutoa uamuzi kesi ya kina Aveva, Taifa Stars mguu sawa, Yanga yaifungia kazi Zesco. Wanakuambia Aussems aikamia Kagera Sugar. Gazeti la Majira wanakuambia upelelezi kesi ya Kisena wenzake bado kitendawili. NMB yapongezwa kwa mkopo wa huduma nafuu za afya nchini. Majaliwa ashangazwa gawio kiduchu kiwanda Kilombero, anakuambia kesi kupinga ukomo muda wa urais yaiva. Jopo la majaji la panga siku ya kusikiliza imefunguliwa na mkulima. Mwanasheria mkuu wa serikali ampinga kwa hoja 8. Utetezi wa Mbowe wenzake wa kwa kisiki. Magufuli awatumbua Dedi DC wenye ugomvi huko Malinyi. Katika ukurasa nyuma wanakuambia Stars yayaandalia Sudan dozi ya kishindo CHAN ya waahidi wa Tanzania kuwapa raha. Wanakuambia mawakili wakwamisha kesi ya Aveva na wenzake. Twende katika Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia NMB kukopesha mabilioni wamiliki hospitali na zahanati, mbivu mbichi za Aveva kaburu kesho huko DC. Madedi walivyonyukana watumbuliwa. Haya, wanakuambia mapito 9 hatari ya Lissu wabaki na ulemavu, kauli ya JPM yazua mjadala. Dr. Slaa amesahau kula mihogo. Pia anakuambia kesi vigogo Chadema ya mchosha hakimu. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Kimobiteli kuachia mpya mbivu mbichi ya Aveva kaburu kesho. Anakuambia mabosi wapya Yanga Sport Club kutambulishwa Ijumaa. Anakuambia mapinduzi Balama Moringa kuwakosa Zesco United. Anakuambia hapa Katwila ataja 21 Morogoro Horizon. Katika gazeti la Uhuru hapa anakuambia fursa tele maonyesho ya karibu utalii kusini. Wanakuambia wasomi wafunguka JPM kuwatumbua DC pamoja na Dedi. Anakuambia hapa baadhi ya wananchi viongozi mbalimbali wapongeza. Anakuambia hatua zinazochukua na maslahi ya wengi, maendeleo ya taifa. Kesi ya maamuzi ya kuna wengi, kasi ya maamuzi ya kuna wengi. Wanakuambia makandarasi 67 wangolewa, Zahera apangua kikosi Yanga. Ukurasa nyuma gazeti la Uhuru wenyewe wanakuambia Zahera apangua kikosi Yanga, wachezaji wa ID wa mamilioni. Uamuzi kesi ya Aveva ni kesho. Wanakuambia Brazili akimbizwa dakika 125 huko Simba. Gazeti la Jiji wanakuambia mwanahabari Godfrey Dilunga afariki dunia. Wanakuambia Majaliwa mgeni rasmi maonyesho ya teknolojia uwekezaji madini Geita. Mbowe na wenzake wakwama kujitetea. Dr. Slaa ni ngumu kung'oa CCM Ikulu. Anakuambia fichua siri ya Rais Magufuli kukubalika, asema upinzani walishatabiri anguko lao 2015, Watanzania hawana imani tena na wapinzani. Pia hapo anakuambia uwanja avunja ukimya uamuzi wa kwenda nje ya nchi. Anakuambia uteuzi DC Dedi Malinyi watenguliwa. Majaliwa awasha moto kiwanda cha Kilombero gawio la milioni 800. Katika ukurasa wake wa nyuma hapo anakuambia mashabiki wataka kocha Arsenal wafukuzwe. Anakuambia ni PSG au Real Madrid kucheza leo. Anakuambia Bigirimana aongeza nguvu huko Yanga. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapo yanakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii. Siku njema kabisa ya Jumatano, tarehe ni hii 18 mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, nakushukuru kwa kuweza kukaa na mimi wakati wote huu hapo. Tukutane kesho kama kawaida, na kama ndo unaingia katika channel hii basi Kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Wewe libonyeza hilo neno, unakuwa umeshajiunga na hii channel, unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa ya Mkatavi. Nikutakie siku njema na asante kwa kuwa na mimi.